Bingwa ya Afrika unamfunga. Kwa nini mtu usifurahi?
Niambie, una furaha ya namna gani kumwona Jean Baleke akiingia nyavuni ile?
La, furaha ya juu sana.
Eh?
Furaha ya juu sana Master Nanga. Jean Baleke usifanishe na striker ingine yoyote hapa Tanzania.
Eh?
Kuna watu striker yao ilishindwa kufunga Waarabu nyeusi tu. Ya Sudan.
Yaani?
Waarabu nyeusi mtu alishindwa kufunga.
Kina nani?
Sasa Jean Baleke anifunga Raja, amefunga Wydad. Huyo mtu uko naonaje?
Ni kina nani hao striker wao ambao wamewafunga wa Sudan?
Wale watu tulicheza nao juzi.
Eh?
Wale watu tulicheza nao Jumapili ambayo iko napita.
Jumapili. Nani yule?
Ambayo iko napita. Utopolo.
Topolo.
Striker wao alikutana Mwarabu nyeusi alishafunga. Ila Jean Baleke hivi tunaongea, hata ukimtoa ukimweka hapa Taifa aende tu Temeke unampoteza. Yaani bado hajajua mutaba mzuri. Ila anajua goli kuliko kitu wa kawaida. Tumekamata ushindi Master Nanga. Simba ndio timu ambayo inaleta mabingwa ya Afrika hapa Tanzania. Hamna timu nyingine italeta. Lini utaona Wydad yuko nafuatana na Simba, anafuatana kucheza Tanzania. Utaendelea kuletewa kina Bamako, kina Zalani, kina na matimu nyingine. Sio, ila Simba ameshakuletea Raja, ameshakuletea Al Ahly, ameshakuletea Kaizer, ameshakuletea Orlando, amekuletea Wydad bingwa mtetezi. Anakuletea magiant.
Sasa
Hapa ndio na tofauti ya Simba na matimu mengine ya Tanzania. Watu wengine sisi tuachana nao kikanuni, katiba. Ligi ya Tanzania tuko nao ligi moja, lazima ucheze nao. Take usitake unacheza nao. Ila huku club bingwa Master Nanga, huku unacheza na Wydad kwa sababu ya uwezo, umefika mbali ndio unacheza naye. Huwezi cheza na Wydad kwa sababu eti ya kanuni lazima te. Uwezo uko. Mfano Simba isingekuwa Tanzania, Yanga tungekutana nao wapi?
yani
Simba haiko Tanzania, Yanga tungekutana nao wapi? Ile ushindi ya goli mbili wiki iliyopita tungeshindia wapi? Hatuwezi kutana nao Master Nanga. Uwezo hiyo hamuna.
na
Tokomona na te hatuwezi fuatana nao.
Naam, MC Petit, tunashuhudia tena ni kwa mara nyingine ambayo Simba wanaendeleza ushindi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Pengine tutarajie tutakapoenda pale Morocco, Mohamed wa tano Ouattara, tutatarajia tena Simba tuione inafuzu hatua ya nusu fainali kama mipango yao ya kufika msimu huu.
Hiyo uwezo tuko nayo kabisa kabisa Master Nanga. Lazima kila mtu ameona uwezo ya Wydad. Simba tukijipanga mzuri na kitu najua tunajipanga mzuri, tunakamata ushindi mzuri kabisa, tunaenda kule tuna draw au anatufunga goli moja, tunaingia mwenye matuta tunashinda. Watu waliongea sana, waling'onga.
Wali?
Waling'onga. Oh, Simba golini hamuna mtu. Yule mtoto anatema sana mpira. Leo ametoka na clean sheet.
Unamzungumziaje sasa Ali Salim?
Hamuna goalkeeper hapa wa Tanzania anamfikia.
Ataishi Salum Manula?
Sasa mtu anacheza na bingwa ya Afrika ametoa na clean sheet. Amecheza club na bingwa ya Afrika ametoka na clean sheet. Na wewe unajua Ali Salim umri yake jinsi aliyo mdogo. Ametoa na clean sheet na bingwa ya Afrika. Goalkeeper yeye utafanishana naye.
Kwa hiyo aishi naye pia Fuidafu.
Aishi Manula ndo baba mkubwa iko juu Tanzania moko. Hamuna mtu mwingine.
Alafu anafuata? Anafuata.
Ali Salim mtu gani mwingine? Tunaenda na record Master Nanga. Sasa mtu match na Bamako tu wenyewe haupati clean sheet.